Wacha nichukue nafasi kukaribisha waheshimiwa hapa, na tafadhali mheshimiwa, chukua dakika moja. Chukua dakika moja ili kuwe na heshima, tusichukue microphone kwako. Sasa tunachukua nafasi kuita Mahanu, ulikuwa introduced. Mahanu Dagoretti. Asante sana. Tunatangulia Mheshimiwa Ruben Ndolo. Aya, chap chap kidogo.
Thank you very much. Gavaneri, huyu ndio gavana wetu wa Nairobi. Na tunamwombea Mungu. Yangu mimi sitaki kusema mengi na sitaki kusema kitu leo. Leo nataka kuwaombea nyinyi. Leo nataka kuwa Reverend Ndolo. Na tafadhali Bishop Shikuku, sijui yuko hapa. Mimi ningependa kuombea hii timu yetu ya Linda Mwananchi. Bwana Mungu utusaidie sana. Nikisema mnasema amen kwa sauti, shetani ashindwe. Bwana Mungu tusaidie hii timu yetu ya Linda Mwananchi waweze kutawala nchi yetu ya Kenya. Miezi imebaki 7 peke yake, na kwa hiyo sisi tutakuwa na wao. Wamejaribu kupiga kijana wetu juzi huko Kisumu, lakini Mungu amewalaani. Na kwa hiyo yangu ni hayo, tutazungumza mengi kule kwa kiwanja na ile timu ya security coordination. Mimi nawaambia mmejaribu, lakini tukifika kule tutaongea zaidi, kwa sababu tunataka discipline. Tukifika pale, wale ma-aspirants tafadhali muwapatie waheshimiwa wetu nafasi, wale watakaa mbele kwanza, ili waweze kuwa namna hiyo. Lakini nikimalizia, kuna ndugu yangu hapa ana zawadi ya viongozi wetu. Yeye tumesoma naye na yeye ni pastor, tumekuwa naye Israel juzi. Ana zawadi ya Sifuna, ana zawadi ya Orengo, ana zawadi ya Babu. Tafadhali kuja, tafadhali uweze kusaidia kupatia hizo zawadi zao.
Tafadhali dakika moja. Israel, tunajua kuna vita, peana tu dakika moja.
Sina mambo mengi. Hamjambo. Juzi nilisahau kanisani mimi ni pasta, nikasema mimi ndio Sifuna. Nikashindwa hii mambo imetoka wapi. Mungu awabariki nyinyi, ketini hapo niwaletee zawadi kutoka Israel. Kofia ambayo imevaliwa na Netanyahu ni ya Babu, ingine ni ya ndugu yetu Sifuna, na upanga wa ushindi na Biblia ya ndugu yetu Osotsi.
Asante.
Mungu awabariki, tukutane Mazembe.
Hiyo kofia iko wapi? Aya, akileta kofia, wacha tukaribishe Mheshimiwa Obadia Barongo. Karibu. Asante sana Mwesh.
Kanisa, praise God. Praise God again. Jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu kutoka Kisii County. Mimi langu ni kuwakumbusha kwamba Biblia inasema katika zile commandment 10, commandment nafikiri ni ya 8, inasema do not steal. Na Wakenya, jinsi mnavyojua, tunaelekea msimu wa campaigns. Ile mbinu pekee ambayo William Ruto amebaki nayo sasa ya kushikilia uongozi ni kuiba kura ya 2027. Ashindwe asishindwe. Sasa tumekuja hapa Nakuru kama team Linda Mwananchi kuweza kuwasababisha nyinyi ya kwamba kulinda mwananchi kunaanza na wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba hiyo ambayo William Ruto amepanga haitendeki. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Joshua Kimilu. Asante sana, huyu ni kutoka kule Kaiti.
Asanteni sana, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti Makueni, na tumekuja hapa na timu kubwa. Bishop, tumeshukuru sana, umetuhubiria mzuri, hata wewe ni walinda mwananchi. Sasa ukuwa unatuombea popote tunatembea katika nchi yetu, kwa sababu tunataka Mwenyezi Mungu akuwe mbele na sisi tufuate hapo.
Wananchi, vile nataka kusema ni ya kwamba tuendelee kusimama imara, tuendelee na kulinda nchi yetu, kwa sababu sisi kama Linda Mwananchi tunajua saa hii maisha iko ngumu sana. Vile mafuta imepanda saa hii, hata parents are desperate, hawajui watoto wanarudi shule namna gani. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hii serikali, kuna verse moja nataka kuwapatia, Proverbs 28 verse 15. Ndio hiyo verse ni ya hii serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi, hatutakubali kuuziwa uoga. Msiambiwe kama Wakenya kuna kura inaweza ibiwa. Kwani ikiibiwa tutakuwa tukifanya namna gani? Watu milioni 1 wanaweza linda wananchi Nairobi, tuhakikishe hakuna kura imeibiwa.
Asante.
Asanteni sana.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Clive Gisairo Engoko.
Praise the Lord. God is good. Bishop, asante sana. Sisi hapa tuko kanisani, hatutaongea siasa. Tutajaribu kusema kwamba kama kanisa tuweze kumwombea Mheshimiwa William Ruto, kwa maana barabara ya Rironi Mau Summit alisema ataimaliza kabla ya Disemba, amebakisha miezi 8. Tafadhali tumuombee aweze kuimaliza. Cha pili, koti ilisema kwamba walimu 44,000 lazima awaajiri. Kwa hivyo shule zinafunguliwa wiki kesho, tuweze kumweka kwenye maombi aweze kupata pesa za kuajiri hao walimu, kwa maana kama hata waajiri, tunaomba hao walimu wa internship msiende darasani. Lingine, kushukisha bei ya mafuta. Ulisema kwamba vita vya kule nje haviwezi athiri bei ya mafuta. Kwa hivyo tunakuombea utafute ujuzi wako uache kupandisha bei ya mafuta. Mwisho, Rais William Ruto, ulituambia kwamba bodaboda inatumia mafuta ya taa. Tunakuomba utuonyeshe mahali hizo bodaboda ziko tuweze kuwapelekea vijana wetu. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwa hivyo kama kanisa tumuombee Rais William Ruto. Asante sana.
Asante Mwesh. Daktari, Mheshimiwa Daktari Oundo kutoka kule Busia akikuja, natambua Gaddafi, natambua Mheshimiwa Ken Mutuku Makueni County. Asante.
Bishop, asante sana kwa maombi. Wakristo wote tumsifu Yesu Kristo. Sisi hatuna mengi, ni kushukuru sana kwa maombi yako. Endelea kutuombea, endelea kuombea nchi yetu ya Kenya, ombea wananchi wote wa Kenya pahali walipo. Walituambia bei ya gas itashuka iwe 300, 500. Tuombee hiyo bei ishuke chini ifike 200. Tuombee pia mambo ya uongo isije ikaendelea katika nchi yetu ya Kenya. We cannot be led by lies. We cannot be led by propaganda. We just ask you, church, wherever you are, all Kenyans, pray for this country so that you can walk the path of truth. Asante sana.
Asante sana. Tuko kule Kisii County, huyu ndiye ndume ameshika Kisii, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Akikuja Mheshimiwa Odhiso that na kutambua.
Asante sana. God is good and all the time. Asante sana. Leo tuna furaha sana kuwa hapa katika kanisa hili hapa Nakuru, na sisi tumekuja kupata maombi ndio tuelekee kule kuongea na wananchi. Lakini ningependa kusema haya, nchi yetu iko katika, we are in trouble as a country, and we are calling upon our people to register as voters so that we can demonstrate to William Ruto and the rest of the world that actually inawezekana kukuwa na one term president Kenya, sivyo? Uchumi wetu umezorota, elimu imeharibika, afya imeharibika, na ndio sababu tunasema we have to take back our country. Na Bishop, ningependa kusema hivi, ukituombea ukumbuke katika Biblia inasema Proverbs 29 verse 2, when the righteous are in power the people rejoice, but when the wicked are in power, vile Kalonzo, vile Kasongo yuko ameharibu nchi yetu, watu wanalia.
Kwa hivyo tunasema uendelee kuombea nchi yetu, uendelee kuombea viongozi, na pia Bishop usisahau kuombea Arsenali, hata hiyo inatuumiza roho.
Asante sana Mwesh. Asante sana Bishop. Asante sana, ushatuombea, umetupaka mafuta. Wale wengine wakikuja waambie mafuta imeisha, wamwagie maji. Hapa tuko na Mheshimiwa Patrick Makau, huyu ni mheshimiwa wa Majenzi. Karibu sana Mwesh.
Thank you. God is good and all the time. Mimi naitwa Makau, MP Mavoko kutoka Machakos, na wamenituma hapa niwaulize, je, nyinyi ni Sifuna? Nyinyi ni Sifuna? Nyinyi ni Babu? Unajua huyu ni gavana wa Nairobi. Mimi nimekuja hapa kuambia mimi niko kadi. Je, ninyi mko kadi? Bishop, umeomba mpaka nikaona na kama unatujua. Mimi nataka nikuambie ile anointing ya Saulo hakuna. Bakisha ile mafuta tu ya David, na David ako kwa hii nyumba.